Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili Baba.
Kuna wakati Israeli ungeonekana ukiabudu Mungu wa kweli, ungetafutiwa vile utamalizwa. Na maandiko kasema ya kwamba Mungu akamwambia Elijah, Elijah, sikia maneno haya. Nimejiwekea watu ambao hawajabusu bahari na hawajainamia bahari, watu 7,000. Mungu ambaye amewalinda na amewatetea. Kile Elijah alifanyia makosa ni watatu tu alipaka mafuta: Elisha, Jehu na mfalme wa Shamu. Angeenda akitafuta hao wengine 6,997. Hiyo ni injili ya siku ingine. Fungua nami katika kitabu cha Danieli, tuendelee na mafunzo yetu. Tulisema kila mtu anaingia kwa hii kanisa awe na Bible, hata kama iko kwa simu, tumekubali ya simu, lakini kama ni kababe tutaangalia tuone, tujue. Unajua kuna mtu atashika kababe hivi uone kako na Bible. Kababe tunajua haina Bible. So tunataka kama hauna simu ya hard copy, lazima ukuwe na soft copy. Sema amen. Tunataka tunaposoma hata wewe una confirm na unaona vile ilivyoandikwa. Fungua nami katika kitabu cha Danieli sura ya 5 mstari ni wa kwanza. Belishasha mfalme aliwafanyia wakuu wake 1,000 karamu. How many were they? 1,000 people. 1,000 people. Akawafanyia karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1,000 hao. Belishasha alipokuwa akionja ile divai, akaamuru viletwe vile vyombo vya dhahabu na fedha ambao baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu iliyokuwa Yerusalemu. Nani aliyojenga hii kanisa, hii hekalu iliyo Yerusalemu? Ni Suleimani aliyoijenga. Suleimani alipojenga ile hekalu, tunaona baada ya miaka mingi Suleimani akiwa amekufa, Israeli wakaacha njia za Mungu, na Mungu akatuma Nebukadneza akabomoa lile hekalu, akaiteketeza na moto, akachoma malango yake, akaiharibu na akabeba vyombo vya dhahabu na fedha. Nebukadneza akasipeleka katika nchi ya Babiloni kwa nyumba ya Mungu wake, ambao ni miungu ina macho na ioni, ni miungu iliyo na macho na aioni, miungu iliyo na mikono na itendi lolote, miungu iliyo na miguu na itembei. Akapeleka vyombo vya Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ile nyumba ya miungu yake. Alipoiweka pale, Nebukadneza akateseka, akakula nyasi, akapitia mazito makubwa sana, akataka kuchoma akina Danieli, akawaweka kwa tundu la simba. Danieli akakataa kuliwa na simba. Shadraka akawaweka kwa moto, moto ukakataa kuwala ama kuwalamba. Na maandiko inasema Nebukadneza akafa, na kijana yake anaitwa Belishasha akakalia kwa kiti cha ufalme. Na Belishasha alipokalia kwa kiti ya ufalme, hakujifunza na baba yake kumcha Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Naye akaweka sherehe kubwa sana, Na alipoweka ile sherehe akaona hata kunywa mvinyo na things made in Babylon. He decided to take drinks with things made in Jerusalem, and especially from the house of God. Tusome tuone what happened. Viletwe vile vyombo vya dhahabu vya fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwa Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu ya nyumba ya Mungu lililokuwa Yerusalemu, na mfalme na wake zake na wakuu zake na masuria zake wakavinywea, wakanywa divai, wakasifu miungu ya dhahabu. Nilikuwa nimekuambia miungu yao haina pumzi, ni miungu ya dhahabu. Wakasifu miungu ya dhahabu na wanakunywa na vyombo vya nyumba ya Bwana. Ho, wakamprovoke Mungu. Usiwahi mprovoke Mungu. Nilikuwa nasoma history na nikasoma, hiyo ndio inaitwa theology. Na nilipokuwa nikisoma nikaona siku moja Farao alikasirika na akaambia watu wake wamtengenezee ngazi aende a challenge huyo Mungu wa Musa ambaye anawatumia chawa, anawatumia. Never challenge the living God. Lakini ukienda nyumbani ukute mahali wamesimamisha kisanamu, challenge. Kwanza hii ya Catholic nili challenge. Siku moja nikihubiri kule kwetu nyumbani, unajua kuna kanisa kubwa sana ya Catholic. Alafu tuliona changarawe mahali ilichotwa na tukajua hii simiti ni ya triangle, wakachanganya wakatengeneza mama ameshika mtoto. Alafu mtu mzima ako na degree anaenda ku kneel down. Ole wao wanaoabudu vitu ambao zimetengenezwa na wanadamu. Never worship any idol. Hata kama iko kwa kanisa, iondolewe pale. Mungu amekataa. Sheria ya kwanza ya Mungu, kusiwe na Mungu mwingine, usiabudu Mungu mwingine, ama kitu kimechorwa ama kitu kina mfano, hata kama ni mfano wa nani. Sema amen. Mimi siko hapa kushambulia kanisa lolote, lakini ninakuambia vile kuliandikwa. Tutoke hapo. Kwa hivyo Belishasha na mke wake na masuria na wakuu wake wakasifu miungu ya dhahabu. Tuendelee. Wakanywa divai wakasifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe. Saa hiyo hiyo, oh my God, kila mtu aseme saa hiyo hiyo ikatokea vindole. Ngeukia niwaambie tu kikanja. Mkono, kuna watu wanasema mkono, si mkono. Mkono ungetokea ujamaa angekufa. Kukatokea viganja. Kiganja tu kimoja cha mkono wa mwanadamu. Kiganja ni kufika hapo. Angalia huku mbele, kiganja ni kufika hapo. Mkono ni kufika hapa. Kiganja ndio kilitokea. What happened? Tuendelee pamoja. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu. Kwa hivyo kile kimetokea ni mkono, ni vidole vya mkono, si mkono wa mwanadamu, vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme palipokabili kinara, naye mfalme akakiona kitanga. Umesikia sasa, si mkono, ni kitanga. Mfalme akakiona kitanga, naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono na mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukabadilika. Kuona tu uso wa mfalme ukafanya nini? Ukabadilika. Fikira zake zikafadhaika, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Ni vidole vya mkono, kiganja kikafanya Uso wa mfalme ubadilike, moyo wake ufadhaike. Mbili, ilianza na uso wake ukabadilika, moja. Moyo wake ukafadhaika, mbili. Viuno vyake vikalegea, tatu. Magoti yake yakagongana, nne. Hebu nisome nione ni ngapi. Twende pamoja, mstari wa ngapi? Wa sita. 6. Ndipo uso wa mfalme ukabadilika, sema 1. Fikira zake zikafadhaika, sema 2. Viungo vya viuno vyake vikalegea, sema 3. Magoti yake yakagongana, sema 4. Sasa huyo mtu mkono wote ingetokea, angekuwa hai kweli kufikia hapo sasa? Nundu mbene wambo singilwa. Sasa hebu imagine huyu jamaa amesimama aje, maana hapa pakilegea kichwa inaweza kuja hapa chini. Maana nimesimama, maana waist yangu iko sawa. Hapa pakilegezwa, magoti imegongana. Kwa hivyo ongeza magoti kugongana na hapa pamelegea. Kwa hivyo kichwa, possibly kichwa iko hapa na magoti imegongana, uso imekujamana, na ni kucheza na vyombo za nyumba ya Bwana. Hii mali napitia tu, maana Sunday tulifika pale na sitaki nijirudie, ninakukumbusha ili ushike network. Haya, tuendelee pale 6, tumemaliza 6, 7. Mfalme akalia. Hazikuwa zimeisha. Mfalme akalia. Geukia mtu mwambie 5. Akaongeza kulia. Geukia mtu mwambie ilikuwa sherehe, lakini sasa analia. Kama kuna mtu atakuinukia kidhania atasherekea, Mungu aliyengeuza sherehe za Belishasha zikawa kilio, huyo Mungu ndiye tunayemtumikia, na hata wa leo anaweza ngeuza sherehe zao. Usicheze na mtu anainuka hivi anasema tutaona kama utaona next year. Ama usicheze na mtu anainuka hivi anakuambia hujui nyanya yangu. Geukia tu mtu mwambie usinitishe tafadhali. Ongea tu na mtu tafadhali. Muongee. Hata kama nyanya yake ni nani. Nebukadneza ndiye alikuwa mfalme, akazaa mtoto anaitwa Belishasha, lakini alipocheza na vyombo za Bwana, Belishasha alilia. Usiwahi cheza na watu wa Mungu. Hata ukiona ndanda tu na anajua kuomba, unasikia tu akiinua mikono anasema hey, re, re, re. Hata kama hujui anasema namna gani, wachana naye. Mwache. Usiwahi, usiwahi, usiwahi. Usiwahi, usiwahi. Friday nilienda nyumbani na mama yangu alinieleza vile alipata kiwanja. Kuna mama amehubiri hapa, Mrs. Eliud, akaongea watu waliolelewa na single mothers. So usijali, tuko wengi. So you see now, aliniambia alipopewa land, kuna mtu alitaka kumnyang'anya na alikuwa mkubwa. Na aliniambia alitumia njia zote kumnyang'anya shamba, Mungu akakataa. Na yeye hakuenda kwa chifu ama hakuenda kuripoti, lakini mtu alijaribu. Alienda mpaka kwa survey, akaenda kule kwa Malans Embu, katika maofisi ya land, akataka kungeuza shamba ya mama yangu, akashindwa kabisa. Sasa Belishasha angejua kuna mtu anayetetea hizi vyombo, angedharau vyombo zile. Nebukadneza aliposileta aliweka kwa nyumba ya miungu yake, na Nebukadneza hakuzinguza. So mwanaye Belishasha akaamua kuzinguza, na hapo ndipo kukawa na shida. Tuendelee, tumefika 6, 7 sasa. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi, Wakaldayo, wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme wake.
Akafanya makosa, akaita wachawi na waganga na wanajimu wenye hekima wa Babiloni, makosa ambayo baba yake alifanya na akarekebisha. Lakini Belishasha akarudia makosa baba yake aliyefanya. Tafadhali wazee, ninawaonya, kama umesaliwa kwa nyumba ya polygamous, makosa ulioona pale mkipigana ndugu kwa ndugu, step brother na step sisters, usiruhusu kuleta hiyo makosa kwa nyumba yako. Belishasha akafanya makosa baba yake aliyefanya. Usifanye makosa baba yako aliyefanya, akawa na nyumba mbili. Hiyo ni makosa makubwa. Na ninaongea hivi maana sisi we are born again, na maandiko inasema mwanaume awe na mke, mwanaume awe na mke. Upande huu mwanaume awe na mke. Kanisa la Yesu Kristo, ukirudia makosa ambayo baba yako aliyofanya, kwako itakuwa double. Anointing inakuwa double. Kama vita mlipigana 80%, wako watapigana 100%. Maana ni vitu ambazo lazima tuwe careful. Baba zetu walifanya namna gani? Abrahamu alidanganya akasema Sara si mke wake, na maandiko inasema Isaka akaoa, na Isaka alipooa kuna siku alisimama akasema, na huyu Rebeka si mke wangu, ni dada yangu. Vile Abrahamu alisema Sara si mke wake, akadanganya. Naye kuna siku Isaka akadanganya Rebeka si mke wake. Kama kuna kitu unafaa kuwa careful ni makosa iliyofanyika, makosa inayofanyika kwa ukoo wenu. Kama ukoo wenu wazee wanakufanga na 50 years, unafaa kujua vile utafanya ili uvunje hiyo laana ambao wanaume wanakufa kwenu mapema. Kama wanawake hawaolewi kwenu, unafaa kujua unafaa kufanya nini ili usifuatwe na ile laana. Kama soso yako aliuawa na kansa ya matiti na mama yako ako na kansa na msichana uko hapa unanisikiza, unafaa kujua kile kilikula nyanya kikakula mama yako, next ni uzao wako, na unafaa undili nacho kabla akija kushambulia. Tutoke pale turudi kwa Belishasha. Tumefika wapi? Verses what? 7. Nimalize 7 ama imeisha? Acha nimalize 7. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi, Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia, yeyote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kusoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri. Ndipo mfalme Belishasha akahangaika sana, uso wake ukabadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa. Basi malikia, sasa sikia maneno haya, wachawi wakashindwa, waganga wakashindwa, wenye hekima wa Babiloni wakashindwa, lakini kukawa kuna watu hawajashindwa. Sema amen. Geukia aliye karibu na mwambie jirani, wakati wachawi watashindwa, wakati waganga watashindwa, kuna mahali imebakia. Sema amen. Na hapa ndiyo maana tumekuja kwa ibada ya leo, maana mbingu haijashindwa. Inua mkono, sema Baba, katika jina la Yesu, waganga wanaweza shindwa, wachawi wanaweza shindwa, lakini Mungu wa Ibrahimu hajashindwa. Sema na ndiyo maana. Hebu inua mkono, sema kwa sauti kubwa, na ndiyo maana nimekuja hapa, maana Mungu wa Ibrahimu hajashindwa. Sema amen. Sasa maandiko inasema Mke wa Nebukadneza hakuwa amekufa by then, na yeye hakuwa kwa hiyo sherehe. Na aliposikia kijana yake magoti yamegongana na viuno vimelegea, hapo ndipo akatoka kwa haraka aende angalie ni nini inakula mtoto wake. Kwa hivyo Malikia ni mama ya Belishasha ambaye ni mke wa Nebukadneza. Sema yes. Haya, tusome pamoja. Ndipo mfalme Belishasha akahangaika sana, uso wake ukabadilika na wakuu wake wakaona fadhaa. Verse 10. Basi Malikia kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya ukuu wake akaingia katika nyumba ya sherehe. Malikia akanena akasema, e mfalme, uishi milele, fikira zako zisifadhaike. Mama yake, kila mama na mtoto wake lazima umtie moyo, hata kama ni wanuku, lazima umwambie jipe moyo mwanangu, Mungu ako pamoja nawe. So mama akaanza kutia mwanaye moyo, akamwambia maneno haya, akamwambia, e mfalme, uishi milele, fikira zako zisifadhaishwe, wala uso wako usibadilike. 11 akamwambia, yuko mtu katika ufalme wako. Kila mtu aseme yuko mtu katika ufalme wako. Akaambiwa yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake. Kwa hivyo tofauti ile utaleta hapa duniani ni roho wa Mungu, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, kutakuwa na utofauti. Sema amen. Roho akaambiwa namna gani? Kila mtu angalia kwa Bible yake. Anaambiwa namna hii, yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako aliyoleta hizi vyombo, naam, mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na mkuu wa wachawi. Baba yako Nebukadneza alimfanya huyo mtu anaitwa Danieli awe mkuu wa waganga, awe mkuu wa wachawi. Inua mkono, sema Baba, katika jina la Yesu, naomba hiyo level ya Danieli aliyowekwa juu ya waganga, kuanzia leo kanisa hatutakaa chini ya waganga, tutakaa juu ya waganga. Sema by fire. Kanisa haifai kutishwa na waganga, kanisa inafaa unatoka hapa ukienda nyumbani, waganga wa kwenu wanakosa oxygen. Lakini wewe ndio unatokanga hapa ukienda nyumbani unakuta ndugu kama Nairobi anafunga tai, anaenda nyumbani na t-shirt ili awaonyeshe ana kitu, sijafanikiwa, msiniroge. Msiniroge. Nyumbani na suti, na nitaenda nyumbani maana najua neema iliyokuwa na Danieli ni kuwekwa juu ya waganga, sio waganga kuwa juu yetu. Inua mkono, sema Baba, naomba roho wa Mungu aliyekuwa na Danieli. Tusome tena pamoja. Mstari wa ngapi? 11. 11c. Na katika siku ya baba yako nuru na ufahamu na hekima ziliona. Mfalme Nebukadneza baba yako, naam, mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, akawekwa juu ya wachawi, juu ya waganga. Danieli hakuwa chini ya waganga. Inua mkono sema, nakataa kuwa chini ya waganga. Kataa kuwa chini ya laana. Kataa kuwa chini ya korona. Kaa juu ya korona. Hata irudi mara ya ngapi? Walikuwa wametuambia tutakufa. Saa hiyo hawezi wakanitisha. Huo wakati mwingine waliniweka baridi. Saa hii siwezi nikaingiwa na baridi. Geukia mtu mwambie sitaingiwa na baridi this time. Sema amen.
Somebody shout hallelujah. Kanisa la Yesu Kristo. Bible says you shall know the truth and the truth shall set you free. Naomba ukweli huu kuweke huru. Hakuna mchawi atakaa juu yako. Utajenga nyumba kule nyumbani na utalala. Unajua unajengaga, ukimaliza unaambiwa utailala au utaijenga. Inua mkono sema nitaijenga, nitailala. Somebody say by fire. Nitailala, nitaijenga, nitailala. Sema ye. Na wewe uitolee dhabihu, acha hiyo upuzi. Unajenga nyumba ya 2 million na hujaitolea kitu. Sasa hapo hakuna amen. Nasikia kila mtu amenyamaza ki. Nasikia kila mtu amenyamaza ndindi ndindi. Ili tulikuwa tunafunzwa hivyo. Kunyamaza ndindi ndindi. Eh? Ama ni kwani hata nyinyi hamkusoma hiyo? Kunyamaza ama ni kimya kimya? Kanisa la Yesu, sikia maneno haya. Tuendelee kusoma mstari wa 12 unasema namna gani? Daniel chapter 5 verses 12. Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kutafsiri ndoto na kufanua maneno ya mafumbo na kufungua mafundo zilionekana ndani ya huyo Danieli ambaye mfalme alimuita Belteshaza. Sema amen. Ni nini zilionekana? Roho ya hekima, roho ya upole. Lakini saa hizi enda pipeline, uangalie kile utaona ndani ya washirika. Utaona roho ya ukora, roho ya mang'aa. Hata mama tu anaingia tu kwa plot hivi, anakuta mshipi yake imeanikwa nguo. Watu wote watoke wa plot, kujeni hapa. Nani ameanika nguo kwa usi yangu? Nani ananisaidianga na pesa? Roho ya umang'aa, roho. Sasa uliza aliye karibu na muulize jirani, ni roho gani itaonekana ndani yako? Hata wengine utaona roho ya wizi. Unaona kanisani simu inapotea na kanisa yote ni ya watu wameokoka. Ripa pa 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 pa. Na kanisani watu wanaoimba simu, kanisa za kiroho. Rikatalabala bolo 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 bolo. Anaangalia upande rikatalabala bolo bolo. Rebeze tele bala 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 bolo bolo bolo. Na anaimba na anaenda. Roho ya wizi utaiona ndani ya watakatifu. Maandiko inasema ulipoangalia Danieli, roho ya hekima ndiyo ilionekana. Inua mkono sema kuanzia leo, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya upole, roho ya kiungu ianze kuonekana ndani ya maisha yangu. Sema amen. Hata wanaume wengine unasikia kitusi mke wake maneno ambao hata huwezi ukayatamka, hata mkiwa wawili hutaitamka. Na ni mzee ameokoka anayeongea. Kwanza ni mzee tunaotegemea rapture. Lakini hii matusi ataachilia kwa mke wake. Mke wake tu, nyinyi hapa mnamsifu. Oh, haleluya. Mama mke wake anajua njia, hamjui chenye mnasifu hapa. Hamjui. Huyu mtu ile matusi ananipeanga kwa nyumba. Mngejua mungempea. Amungempea kuongoza hiyo wimbo. Amungempea hiyo mahubiri huyo. Lakini mke wake ananyamaza tu pale, anajua nyumu Yesu, wacha mimi ninyamaze hapa. Huyo mzee ile anatukana. Kuna maneno hayafai kutoka kwa kinywa cha mtakatifu kama unataka simba aliye ndani yako angurume. Kuna maneno utaachana nayo. Na ukikosewa unainua mikono unasema haleluya. Lakini saa hiyo ungeachilia challenge. Asiye ajabu hata ukuta mama anaachilia challenge wa mama. Mama mzima. Akiteleza kidogo hivi, ile ataachilia kwa mdomo wake. Hey, hey. Hey. Sasa Danieli walipoangaliwa, naomba pastor unisomee hiyo Biblia ya Kiswahili, wachana hiyo ya Kiingereza, mpe microphone anisomee tu hapo. Hapa tumesoma ni nini ilionekana ndani ya Danieli, maana lazima kuanzia leo kitu chema kionekane ndani yako. Hatutaki umang'ao ukionekana, ukora, fitina.
Unakuta mtu anatoka kanisani na hata haendi mbali, hapa nje tu fitina inaanza hapa nje, anakuja kuja kuja, hebu nikuulize leo umeonaje kwa hiyo ibada? Fitina inaanza tu hapa, hata hajavuka geti, fitina inaanza. Unakuta mtu ndani yake ni fitina inakaa. Yes.
Daniel 5:12.
Daniel 5:12.
Kwa sababu ana roho njema,
Kwa sababu ana roho njema. Kila mtu aseme one. Kila mtu sema one. Ako na roho Kila mtu ambaye anabeba Kristo na ndani yake kuna simba wa kabila ya Juda anafaa kuwa na roho njema.
njema.
Roho njema. Roho njema ni ukiona ndugu akitoa sadaka na mkono ikitoka hivi, kuna vile inatokanga na manoti ingine inaanguka. Hiyo ya kuanguka, uko kwa kanisa umeketi, hiyo ya kuanguka unakanyangia hapo, mkanyangia hapo, alafu mkianza praise sasa unaimba ukiwa hapa mpaka utelemuke. Na hapo ndipo unakuta mtu ataomba, Baba saidia huyu dada anaongoza praise aimbe teremuka teremuka, niokote ile 100.
Chini kwa chini.
Roho njema lazima iwe ndani ya kila mtu. Roho njema lazima iwe ndani yako. Sasa nyinyi sijui nitawasaidia aje. Roho njema umeshika njema. Mwambie roho njema, simama hapa. Nataka uambie baba roho njema, roho njema. Na mama hujamwambia, mwambie mama. Good, good. Thank you. Let's clap for that young man.
Hallelujah.
Sasa hapa kanisa nilikuwa nawaambia lazima tuinue standard ya asubuhi. Lazima anza tutafute mtu wa kutafsiri. Niliwapata tuko na wao hapa Sunday. Sunday waliniongelesha hivi. Kaniambia nyumba imefungwa, nikawalipia nyumba. Kaniambia pia hatuna chakula, nikawapea pesa ya chakula. Na huyo mtoto ndiye anaongea na wao, anawaonyesha. Imagine huyu mtoto unaona amepitia na anajua kuongea na alifunzwa kuongea na watu hawajui kuongea, na yeye ndiye anaongea. Umezaliwa mboma kama hiyo, halafu unasema simba aliye ndani yangu lazima angurume. Hata kama umezaliwa nyumba kama ya Yesu aliyezaliwa kwa zizi la ng'ombe, nyota yako inaweza meremeta. Inua mkono, sema Baba, waroge wasiniroge, nyota yangu lazima imeremete. Sema yeye.
Yes.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Amen.
Nyota. Alafu wewe uko hapa unajua kuongea, lakini ile uko nayo nyingi ni roho ya fitina. Sema, soma basi.
Kwa sababu ana roho njema,
Sababu ako na roho njema, maarifa,
maarifa, ujuzi wa kufasiri ndoto,
ujuzi wa kutafsiri ndoto ulikuwa ndani ya Danieli.
kufumbua mafumbo
Kufumbua mafumbo, haungemwekea Danieli fumbo.
na kutatua matatizo.
Na alikuwa anatatua matatizo, alikuwa na roho ya kutatua matatizo. Inua mkono aliye anayenisikia, sema Baba, kwa jina la Yesu, nipe roho ya kutatua matatizo.
Roho kutatua matatizo.
Sema yes. Wamama, naomba Bwana awape roho ya kutatua matatizo, si kupeleka mume wako saluni. Bwana akupe roho ya kutatua matatizo. Wacha kunipeleka saluni. Na hao watu unapelekea saluni, unawapelekea wakusaidia na nini? Unajua kuna kitu wako na unajua kuna watu wako na ujinga. Ujinga ingine nimeona na wamama ni mama kuchukua msichana anamwambia enda unijaribie mzee wangu uone kama atakubali. Nataka kujua kama anaendanga nje. Enda umtest, enda umchangamkie, enda umchanganye. Wewe ni mjinga, umejimaliza bila kujua. Kuna vitu haifai kufanyika. Unafaa umuombee na ujue ni mwanadamu anaweza jaribiwa. Wacha kumtumia watu. Enda umjaribu, faa mzuri na uende. Nimekupea ruhusa. Basi hiyo umepeana yote. Utakuja kulia baadaye. Ulitumia njia ya kishetani, ungetumia njia ya kiungu. Kanisa lazima tutumie njia ya kiungu. Inua mkono, sema Baba, roho ya kutatua matatizo ndiyo ninaomba. Roho ya Mungu inayotatua matatizo. Wanakuinukia kazini na fitina wanaleta, roho wa Mungu aliye ndani yako anatatua hiyo matatizo. Kama Uko kwa ibada ya leo, kuna matatizo unaopitia, naomba Roho wa Bwana akupe uweza wa kutatua hiyo matatizo bila kutangaza familia yako. Acha kwenda ukitangaza bwana yako. Huyu ni Mkisii, huyu ni Mluya, na hawaongei na wanapatana. Nyinyi mnaongea na nikawakamba wawili amupatani. Wanjaluo wawili amupatani. Wakikuyu wawili amupatani. Mpaka mnarukana hapo, unasikia nini nini arathakara nini nini wewe ni joy. Unasikia, ushasikia mzee akiuliza, sana sana wazee wanaolewa, unanijua? Unashindwa, hao watu wamekaa 10 years hawajaijuana, hawajaijuana hao watu 10 years. Mpaka mzee anauliza mama, unanijua? Nombeze ndombeze wa ndombeze ndombeze kase. Roho ya kutatua matatizo ilikuwa ndani ya Danieli. Matatizo yote yatatumwa na shetani maishani mwako. Roho wa Bwana anayetatua matatizo akae juu yako, akuwezeshe kutatua matatizo. Sema yeye. Pigia Yesu shangwe na vigalagala. Roho ya kutatua matatizo ilikuwa ndani. Malkia akamwambia mwanae, roho ilionekana ndani ya Danieli ni roho ya hekima, roho ya upole, roho ya ufahamu, roho ya kufunua mafumbo, roho ya kutatua matatizo ilionekana ndani ya Danieli, ambao hakuna tatizo ungeweka mbele ya Danieli imletee kisirani. Matatizo yakawekwa mbele ya waganga na wachawi wakashindwa kutatua, Danieli atatatua. Leo natangaza kuna mambo waganga na wachawi hawawezi wakatatua, lakini kwa nyumba ya Bwana yatatatuka. Sema yeye. Hata kama umebeba nini, unapoleta mzigo mzito, maandiko inasema njooni kwangu mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Leo yeyote amekuja na matatizo, ninaomba Roho wa Bwana anayetatua matatizo atatue matatizo yako, yatatatuka. Sema yeye. Inua mkono, sema Baba, kwa jina la Yesu yanatatuka. Hiyo ni Kiswahili. Roho ya kutatua matatizo yatatatuka. Hiyo ni Kiswahili. Kwa uwezo wa Bwana tutayatatua. Sema amen. Mtu aseme amen kuma. Haleluya. Inua mkono, sema matatizo yangu yatatatuka. Sema amen. Na ndiyo maana maandiko inasema wamama waliozaa, maandiko inasema walikuwa malaya wawili na wote wakazaa. Maandiko haijasema nani aliwazalisha. Na wote walipozaa, maandiko inasema wakilala usiku, mmoja akalalia mtoto wake akakufa. Na alipokufa akachukua mtoto aliyekufa akawekea huyu mama mwingine, na akachukua mtoto aliye hai akalala naye. Asubuhi yule mama alipoamka ili anyonyeshe mtoto wake, kumbe mtoto amekufa. Alipotazama mzuri akaona huyu mtoto si wangu, akamwambia yeye, sitaki kisirani, hebu nirudishie mtoto wangu. Wakaanza vita ya maneno. Maandiko inasema akaamuka akaenda kwa Solomon aliyekuwa na roho ya hekima, roho ya kutatua matatizo. Leo ninaomba roho ya kutatua matatizo ikalie kanisa ya Rapture. Tunaalika roho itakayotatua matatizo, roho ya kutatua. Sema amen. Maandiko inasema wakaenda kwa Solomon. Huyu akasema, hey, mtoto aliye hai ni wangu. Yule mwingine, hey, uongo. Huyu mama ni ako na mshene. Huyu mtoto aliye hai ndiye wangu, yule aliyekufa ndiyo wangu. Solomon, hebu angalia sura watoto. Huyu mwingine akasema, hey, hapana, huyu mama ni wa mshene mwingi. Huyu mtoto ndiye wangu. Solomon akaita, hey, askari kuja. Kuja na upanga, kata huyu mtoto, pea unusu na unusu, waende nyumbani. Sitaki kisirani hapa. Maandiko inasema askari akikuja kukata mtoto, mama ambaye mtoto ni wake akasema, Naona huyu ndiye alianza, huyu mwingine ndiye alianza. Huyu akasema, umesema kata, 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 kata. Huyu mama mwingine akasema, tafadhali mfalme, huyu mtoto asikatwe. Wacha ule mama apewe, niwe naona huyu mtoto. Solomoni akaambia askari, hold on. Nimejua mama ya mtoto. Roho ya kutatua matatizo ninaialika kwa hii kanisa ya Rapture. Hakuna mtu atatoka hapa na matatizo. Roho ya kutatua matatizo. Utaingia hapa na kisirani, kisirani kitaondoka. Utaingia hapa na roho chafu, roho chafu itaondoka. Sema yeye. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Nataka uone huyu mama ambaye alikuwa amenyang'anywa mtoto, akienda nyumbani alienda na furaha ya aina gani? Kama Solomon hakuwa na roho ya kutatua matatizo. Hapo ndipo akienda nyumbani alienda, nimemwona Bwana. Nani mwingine anajua wimbo mzuri tunaweza imba? Nimemwona Bwana, nimemwona Yesu. Maana anaenda nyumbani na mtoto na alikuwa amenyang'anywa, lakini kukawa na mtu aliye na roho ya kutatua. Baba, inua mkono, sema Baba, naomba roho ya kutatua. Sema kwa jina la Yesu, sitatoka hapa na matatizo ambayo nimeingia nayo. Roho wa Mungu alionekana ndani ya Danieli aonekane ndani yangu. Roho ya kutatua. Sema yeye. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Roho anayetatua matatizo. Kila mtu aseme roho. Hebu inua mikono, sema Baba, naomba roho. Inua mikono ukiwa serious, sema Baba, kwa jina la Yesu, naomba roho anayetatua matatizo. Sema amen. Hawa tuendelee. Tumefika wapi? Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu, maarifa na ufahamu, roho nzuri kupita kiasi, maarifa na ufahamu. Joshua na Daudi mumenistua. Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uweza wa kutafsiri ndoto, kufanua maneno na mafumbo na kufungua mafundo zilionekana ndani ya Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belteshazzar. Basi Danieli aitwe naye ataionyesha tafsiri. Sema amen. Kila mtu aseme Danieli akaitwa. Kanisa la Yesu Kristo, saa imefika watu waitane kwa nyumba ya Mungu, watafute msaada kwa nyumba ya Mungu. Sasa wakaenda kutafuta Danieli, maana msaada tu ulikuwa umepatikana, ungepatikana kwa Danieli peke yake aliye na roho wa Mungu. Inua mkono, sema naomba roho wa Mungu. Sema amen. No wonder ndio maana hiyo roho ya imetupamba hivi. Roho, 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 roho. Hiyo ni kuita roho, wale hawasikii Kiluhya ni kusema roho njoo, roho njoo, njoo. Lazima tumuite huyo roho, maana tumetambua kwamba tuko na degree na hazitusaidii. Asubuhi yule mwalimu alikuja hapa akasema, wale wanakumbuka Sunday, mwanaume alikaa pale akasema hajaokoka. Ni mwalimu. Mwalimu P1. P1. Wale watu wanajua maneno ya P1. Kuna mtu anajui P1 ni nini? P1 ni mwalimu ambao ni trained. A trained teacher. Alikuwa anasomesha Makandara. Ameingia hapa asubuhi, akasubuhi akaniambia, sasa nimeacha kujinyonga, lakini pombe sijaacha, nimegonga mbili. Nikamwambia enda kwa nyumba, ikiisha utakuja sasa nikuombee maneno ya pombe. Nikamwambia unaendanga wapi kanisa? Catholic. Nikamwambia enda kumalizia hapo, alafu ikiisha ukuje hapa. Maana hapo si watapewa pombe kidogo. So aende aongezewe kule, akuje nimuondolee kiu. Nilikuwa huko na kiu ikaondoka. Mi singeamka asubuhi nikunywe chai kama huyu mama hajaniletea SCM sigara. Sikukunywa chai kwa nyumba yangu kabla ya sigara. Hiyo chai ingeonja vibaya. Mungu aliyenikomboa anaweza komboa watu wake, maana alinikomboa kwa utumwa wa shetani.
Inua mkono, sema hata kwa ndugu zetu wanaolewa, wazazi wetu ambao wanapitia hizo, tunawakomboa kwa damu ya Yesu, wakombolewe. Sema amen. Unapokuja ibada, wacha kujiombea peke yako. Ombea na ndugu zako, ombea na dada zako, ombea na mama yako, ombea na baba yako, ombea na shangazi, ombea na mjomba mdogo na mkubwa. Waombee, wanangojea msaada wako. Moses delivered the children of Israel. He was deliverer to the children of Israel. You are the deliverer to that family. Can you lift up your hand and declare, I am a deliverer in our family? May the Lord have mercy on you so that you may deliver that family from every captivity. Sema yeye. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. 13. Ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme. Mfalme akanena akamwambia Danieli, je, wewe ndiwe Danieli yule aliye mmoja wa wana wa Juda waliohamishwa ambao mfalme baba yangu aliwaleta huku kutoka Yerusalemu? Akasema ndio, mimi ni mmoja wao walioshikwa mateka na tukaletwa huku na baba yako alitutesa, lakini Mungu wetu akadhihirisha sisi si watu wa kuteswa. Nataka niwaambie, wakianzia waliteswa, lakini walipotafuta uso wa Mungu hawakuteswa. Maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli, maandiko inasema namna gani? Walitangatanga taifa kwenda taifa, ufalme kutoka ufalme, na maandiko inasema hakuacha mtu awaone. Inua mkono, sema nakataa kuonewa. Kataa kuonewa, kataa kuonewa. Kansa haitakuonea, korona haitakuonea, wachawi hawatakuonea, mapepo hayatakuonea. Sema by fire, nakataa kuonewa. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Now the Bible says, and I rebuked the king. Nilikemea wafalme, nikawaambia, touch not my people and harm not my prophet. Mungu aliyetetea wana wa Israeli anaweza kutetea hata wa leo. Sema amen. Maana simba aliye ndani yako lazima uchochee mpaka aamuke. Na ninaona ameanza kuamuka, kuna ngari mpya hapa leo naombea. Hiyo ni simba ameanza kuonekana. Matendo makubwa, matendo makubwa, matendo makubwa yaanze kuonekana. Wacha kukaa hivyo, hata kama hujasoma, inuka uangaze. Wewe ndiye msaada wa kwenu. Hata kama hujui kuongea Kiingereza, unganisha. Kuwa tu wakiongea unawaambia yes. I see, I see, I see. Ongezanga tu. Kuna word za Kiingereza very simple. I know, you see. Usiongee mingi. Wewe weka Kiswahili yote, lakini ukifika mahali unamwambia you see. Alafu ukiendelea unamwambia I tell you. Akiongea point. Akiongea point unamwambia I tell you. Usijaribu kupita hapo. Wewe fika tu hapo, I tell you. Fika tu hapo. Rudi kwa Kiswahili. Lazima kwenu mtu ainuke ambaye anapewa heshima. Lazima kwa mboma yenu nyota ya Bwana imeremete. Sema yeye. Maandiko inasema Yesu alizaliwa kwa nzinzi la ng'ombe. Na maandiko inasema mama yake na baba, na ujue mama alikuwa saa hiyo. Nishapeleka Daudi akizaliwa, nipeleka mama Kifumwani 1997. Na tulitafuta ngari ikakosekana. Na nilikuwa na sina ndururu, lakini nilikuwa na baiskeli. Nikachukua hiyo baiskeli, nikaenda kwa jamaa mwingine alikuwa rafiki yangu. Nikamwambia nilete 2000. Nikaja na baiskeli niyo, nikamwachia, kanipea 2000. Nikachukua mama. Tukaingia kwa Maford. Tena ilikuwa imejaa pale nyuma tu. Kumbe mama kurushwa ni vibaya. Anaharakishwa na mimi sijui. Mimi akirushwa nasema kamekaa mzuri. Mimi nadhani ni nini? Kitambo, na unajua lunga lunga, kutoka lunga lunga kwenda Fumwani lazima ufike pale Chachame, ushukie hapo, uconnect ya Isili pale Isili, kutoka Isili unawekwa hapo, kutoka Isili kwenda Fumwani sasa ni miguu. Namshika hivi. Naona anafunga macho. Na sijui kama unajua hata siwa mama wakiteseka hata sisi tunateseka. Saa nyingine hata mimi napata nimefunga macho. Na mimi sina kitu. Mimi sina kitu inanifinyilia, sijui nini. Nafunga macho maana nimeshika 2000 na sijui kama itaweza kukumbaliwa na madaktari.
Lakini ile nilifurahisha tu ni kuingia tu Fumwani hivyo. Mama tu ndio, hey, achilia mkono, tembea tembea tembea. Na ngoja, kumbe huyo ndo rahisi, kumbe ilikuwa rahisi hivyo. Sikuwa najua ilikuwa rahisi. Watu wa Fumwani wachana wao. Hadi nimeingia nimemshika mkono. Hey, achilia mkono, mama, tembea tembea tembea. Hebu pita huko, pita huko. Nikaona ametembea mzuri. Nikaona ametembea. Nikasema Ngai, na vile amenisumbua. Na vile amenisumbua kwa barabara. Ningejua hii ndio siri. Na vile amenitesa. Kushikilia kwa ngari, shuka pole pole, ninashukisha. Kufika Pumwani ilikuwa rahisi. Ilikuwa rahisi sana. Hey, Pumwani kuna wanaume. Hey, wachilia. Weka mkono kando, pita hapa, enda ubile. Wewe kazi yako ni kulipa, enda ulipe pale. Na wewe pita, jiingize huko. Nilirudi kwa nyumba, nilitoka Pumwani kwa miguu mpaka Lungalunga. Sina pea. Nililipa 1600, I still remember. Nikasema hii 400 siwezi nikainguza, maana kesho naamka. Na usiku nilipiga magoti nikaambia Mungu, nipate huyu mama amejifungua na nisiitishwe pesa ingine, niko na hii 400. Na Mungu anasikianga maombi yetu. Naomba Mungu asikie maombi yako. Kwa ibada ya leo Mungu asikie maombi yako. Nilipoamka hiyo asubuhi nikapatwa na fikira niende kwa ango yangu. Nikaenda kwa ango yangu, nikamwambia mke wangu nimempeleka Pumwani. Hakukuwa na simu, akastuka sana. Mbona hukuniambia? Na ngari iko hapa ningempeleka. Oh, nikaanza oh. Na si unaweza muendea? Kaniambia yes ndio, ingia kwa ngari. Pumwani na ngari. Nikaomba Mungu, nikipata anja sana hii ni gari ya wenyewe nimebeba. Mungu wewe fanya kitu. Nikapata vile niliondoka tu Pumwani. Ile mabondi kumrusha kwa ilikuwa ina prepare. Imeshafanya kazi yote. Mama imejifungua, I'm bouncing baby boy. Nikaangalia nikaona sura ni yangu. Sasa pale ni kuulizia mbili, nikaambiwa hakuna mbili maana amelala only one night kwa ngari. Nikaambiwa jina ango, akaniambia ile nakulipisha ni jina. Ataitwa kama mimi maana mimi ndio nimemtoa. David Mwasa. Nikamwambia hata ukitaka tuongezee hiyo ingine ya baba yako tuaitwe hivyo. As long as nimeona Mungu. Sasa akaitwa David Mwasa Mololo. Nikasema hallelujah, sasa niko na mtoto. Akaletwa na ngari mpaka kwa nyumba. Kuna saa utaomba Mungu mahali uliacha kukiwa bahari ya Shamu atengeneze njia. Na leo naomba njia mahali ambapo unaona hakuna njia. Mungu aliyenifanyia njia mwaka wa 1997 nikaona matendo yake yakifanya kazi maishani mwangu. Naomba matendo ya Bwana yaanze kuonekana mahali unafanya kazi, kwa nyumba yako, kwa watoto wako, kwa biashara yako. Matendo makuu ya Mungu aketie katika kiti cha enzi yaanze kuonekana maishani mwako. Sema amen. Sasa nikiangalia nyuma utasema sijaona Mungu. Nimemuona kwa mambo mengi. Ninapoangalia nyuma ninaona Mungu. Since 1997 ndio niliokoka. Nimeona matendo makubwa sana ya Mungu. Nina ushuhuda ambao nikikuambia bila kukuhubiria utaokoka peke yake. Sema amen. Na huyu Mungu wa Danieli ndio na mimi nawaambia hili awatendee. Kama alitendea Danieli, hata wewe atakutendea. Inua mkono, sema Baba, uliotoa Danieli katika tundu la simba, nitoe kwa hii kisirani, nitoe kwa hii laana, nitoe kwa hii mateso. Wakiachilia uchawi, uchawi hautanifikia. Wakiachilia vitina kazini, vitina hazitakufikia. Mungu aliyetetea Danieli, simba hawakumufikia, moto haukufikia. Shadraka, Meshaki na Abednego, mioto ya wachawi haitatufikia. Inua mkono, sema fire. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Nawe lazima ukuwe worshiper na mtu anayetii, si mtu muongo, si mtu anapewa change kwa matatu.
Umepeana 200, unarudishiwa 500 na unakanyangia yote. Alafu unaanza kusema Mungu asante. Kumbe unaweza tumia hata makanga. Si kuwa na lunch na umemtumia. Haujamtumia, we ni mwizi. Ita huyo makanga mwambie nimekupea 200, shika pesa yako. Mungu ataniletea safa. Sina lunch lakini Mungu ataileta. Wachana na ukora ya pesa kama unataka kuinuka. Kama simba aliye ndani yako unataka angurume, wachana na ukora ya pesa. Kuna kitu tulifunzwa na pastor mmoja inaitwa financial discipline. Hata unione pesa ya mtu mahali, usiwahi tamani, usiwahi penda, usiwahi budget, usiwahi itamani. Na nikashika hiyo na imenisaidia. Ndio maana nahubiria watu kama hawa na hakuna mtu nimekopa. Hakuna mtu hapa anaweza niambia nimekula pesa yake. Hakuna mtu hapa nilifanyia unjanja nikamwambia enda uniletee pesa. Nasikia unafungua biashara. Uko na pesa ngapi capital? 200. Enda ulete yote kwa madhabahu, nikuombee, nikurudishie. Watu wanadanganywa hivyo. Unaenda unabeba yote, unaweka kwa madhabahu. Anakuambia wacha ikakae na pastor 3 days ipate anointing. Hautawahi ona tena. Huyo ni pastor amekukon. Kama nimekukon nitakulipa mara tatu. Maana lazima tuachane na ujanja wa pesa. Amen. Tuachane na ujanja wa pesa. Sema amen. Kama we ndio secretary wa nyumbani kwenu, kuwa faithful. Hao watu wanakuangalia. Kuna saa wataitisha pesa unexpected, bila kutarajiwa. Kuna mtu atangojeka, watu wa mboma waseme, oh, si fulani ametuwekea pesa itishe. Saa hiyo umekula. Ndio utaikawa aibu. Pasa kama mimi nimekula pesa ya mboma, itakuwa aibu ya aina gani? Nitawahubiria tena? Do you think nitakuwa na ujasiri nikwambia hallelujah, nasikia roho ameshuka? Unaona kazi moja anacheka tu kwa ile roho gani? Roho ya kukula. Roho ya kukula pesa yetu ndiyo imeshuka. Maandiko inasema tusifanye Mungu wetu atukanwe kwa ajili ya mambo yetu. Inua mkono sema, Jehova nisaidie nisije nikafanya jina la Mungu litukanwe. Nisaidie, nirehemu kwa jina la Yesu. Naomba Mungu akurehemu, jina la Mungu lisitukanwe kupitia wewe. Sema amen. Sema jina la Mungu halitatukanwa kupitia mimi. 14. Nimesikia habari zako. Nimesikia habari zako. Ni Danieli anaambiwa, Danieli, nimesikia habari zako. Sasa turudi kwako. Wewe plot 10 unakaa. Watu wamesikia habari gani? Tumesikia habari zako. Danieli akaambiwa, mfalme akaambia Danieli, nimesikia habari yako. Tuassume ni wewe sasa. Nimesikia habari yako. Yako ni gani? Nimesikia habari yako. Mahali umeandikwa unauza vitu bei kali, iwe na vitu. Na vitu za mwenyewe asiendi, na unamwambia hakuna customer. Na ni wewe ndio umebadilisha bei sana ili upate kitu na unalipwa mshahara. Na hii duka ingine inauza bei ya kawaida. Pastor, unatufunza biashara ama ni neno la Bwana? Na wafunza mwache ukora ili simba aliye ndani yako angurume. Sema amen. Sema hallelujah. Haya, pale inasema namna gani? 14. Nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako. Sema yes. Ya, kila mtu aseme yes. Na ya kwamba nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako. Sema yes. Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele zangu wapate kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili. Lakini nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafsiri na kufumbua mafundo haya. Kama ukiweza kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, utapigwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu na dhahabu shingoni, mkufu wa dhahabu shingoni mwako, nawe utakuwa mtu wa tatu Katika ufalme wako. 17. Ndipo Danieli akasema, akamwambia mfalme, zawadi zako sishike wewe mwenyewe. Akazikataa. Zawadi zako sitaki. Niambie ni pasta gani ataitwa mahali aponye mtu kansa, aambiwe nasikia kukupea ngari ama milioni 3. Kati ya ngari na milioni 3 utachukua nini? Anaweza mwambia zawadi yako jiwekee. Nauliza ile standard tuko Kenya hapa na Nigeria. Maana Kenya na Nigeria tuko hivi. Bamba tu baba na ukoni man na ushirikina na mambo mabaya yameletwa mpaka kwa kanisani. Mpaka kanisa hata waimbaji unakuta tuskati tunafika hapo, koti yangu imefika. Alafu sasa wimbo ule utaimbwa hapa, wanaume wote muangalie huku mbele, leo Mungu anashuka. Alafu unakanyangiwa pale na kale. Alafu kuna saa ya kusunguka. Kuna saa ya kusunguka. Ili mind zetu zichafuliwe. Mind zetu. Na hakuna kitu kibaya kama mind ya mwanadamu. Mind ya mwanadamu ni mbaya sana. Mind ya mwanadamu ni mbaya. Hata saa hizi mtu anguke pale na atoe nguo niwaambie, msafadhali kuna mtu wako uchi upande huu msiangalie. Kila mtu ataangalia. Kila mtu ataangalia. Na nimewakataza. Lakini lazima angalie. Maana mind kama moyo hakuna Mungu, kuisha maneno. Tuendelee pale, tumefika wapi? 17. Ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike mwenyewe na thawabu zako mupe mtu mwingine. Nani? Kuna mhubiri anaweza sema hivyo? Halo? Kuna mzee wa kanisa ataweza sema hivyo? Haleluya. Haleluya. Tuendelee. Walakini nitamsomea mfalme maandiko haya na kumjulisha tafsiri yake. Kwa habari zako, e mfalme, Mungu aliye juu alimpa Nebukadneza baba yako ufalme na ukuu, fahari na utukufu. Na kwa sababu ya ule ukuu aliyomupa, watu wa kabila zote na mataifa na lugha wakatetemeka na kuogopa mbele yake. Nebukadneza akapewa heshima na kila kitu, na mataifa yote walitetemeka mbele yake. Na alipoona mataifa yote yanatetemeka, Nebukadneza akadharau Mungu, naye Mungu akamtetemesha akakula nyasi. So Danieli ameanza kuambia kijana ya Nebukadneza yale yaliyopata baba yake. Amemwanzia na hapo. Sikia. Nebukadneza alitetemesha, wakatetemeka na kuogopa mbele yake. Aliyetaka kumuua alimuua, na aliyetaka kumwacha hai alimwacha hai. Huyo ni Nebukadneza. Tufike hapo kwanza. Kila mtu aseme aliyetaka kumuua Nebukadneza alimuua. Lakini kuna watu walitaka kuua kama Shadraka na Meshaki na Abednego. Nebukadneza akashindwa. Ni nani walishindwa? Watu waliyekuwa na roho wa Mungu. Ukiwa na roho ya Mungu, hata watake kukuua hawatakuweza. Inua mkono sema, Baba, katika jina la Yesu. Wanaweza kuwa na pesa kuliko sisi, wanaweza kuwa na nguvu kuliko wewe, lakini tunaye Mungu mkubwa kuliko wao. Hata watake kutuua hawataweza, maana Mungu aliyetetea Shadraka, Meshaki na Abednego hata waleo anatetea. Maandiko inasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sema yeye. Kama alitetea wale jana, leo anaweza tetea, kesho atakutetea. Sema amen.
Kanisa la Yesu Kristo. Nebukadneza akainuliwa kiasi ya kwamba aliyetaka kuua alifanya nini? Lakini kuna watu walishindwa kuua, watu waliyekuwa na roho wa Bwana. Mi naomba huyo roho wa Bwana ambao hata wakinipangia mabaya, roho wa Bwana hata waruhusu. Roho wa Bwana atanitetea. Roho wa Bwana akutetee. Sema yeye. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Usinipite Yesu, unapowashuru wengine naomba usinipite, usinipite, usinipite,
Usinipite.
Yesu, naomba
Usinipite.
unikumbuke Baba, unapowashuru wengine naomba unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke.
Unikumbuke. Yesu,
Naomba
unikumbuke.
usinipite, usinipite,
Usinipite, usinipite. Yesu, naomba usinipite,
usinipite, usinipite.
usinipite, usinipite.
Yesu, naomba
Usinipite,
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 usinipite. Yesu, naomba usinipite,
unapowashuru wengine naomba
usinipite,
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 usinipite.
usinipite. Yesu, naomba usinipite.
Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Nebukadneza, Danieli akaambia mwanaye, huyu baba yako alikuwa mbaya, mwenye alitaka kuua aliua, lakini sisi alishindwa na sisi. Angetaka kuua mchawi angeua, lakini si mtoto wa Wayahudi. Wana wa Mungu aliwatetea. Leo naongea na watoto wa Mungu ambaye ni vyombo vya dhamana. Mungu aliyetetea vyombo zake, hata wewe akutetee. Inua mkono, sema Jehova nitetee. Sema yeye. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Danieli akasema namna gani? Danieli akasema, kila mtu ashike hii mstari. Na kwa sababu ya hiyo 19, na kwa sababu ya ukuu ule aliyompa, watu wa kabila zote na mataifa na lugha wakatetemeka na kuogopa mbele ya Nebukadneza. Aliyetaka kumuua alimuua, aliyetaka kumwacha hai alimwacha hai, aliyetaka kumtukuza alimtukuza, aliyetaka kumshusha alimshusha. Lakini kuna watu walishusha by fire kama Danieli. Danieli alipandishwa kwa nguvu za Mungu. Sema amen. Na maana maandiko inasema Danieli alipotafsiri ndoto ya Nebukadneza, Nebukadneza akamwambia nitakuinua. Akamwambia hata Shadraka na Meshaki na Abednego wainue, na akawainua. Si yeye alitaka. Sema amen. That means kuna Mungu unaweza tafuta uinuliwe kazini hata kama hawataki. Kuna Mungu unaweza tafuta utembee naye, biashara yako ipate customer hata kama hawataki hizo bidhaa wazinunue. Lakini wanadamu ndio hawatafuti Mungu ambaye anapeana ushindi na anayetetea anga zetu. Wanadamu hawatafuti Mungu. Unaingia kwa ibada saa 6 ikifika unaangalia simu, saa yako unaangalia, unasema pasa huyu anakalisha watu sana. Enda kwa tunambii upate ibada imeanza 6 itaisha 6.
Hawachoki. Maana wamekuwa manipulated. Lakini mimi nataka nikuonyeshe kufunza Mungu na kuabudu Mungu bila kumanipulatiwa na mtu. Wewe umwabudu Mungu na umtambue Mungu na umjue Mungu wako. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Au kuona pastor anaambia washirika wake tokeni hapo nje wakule nyasi, na wanakutoka wanakula nyasi South Africa. Hiyo ndio watu wanataka, eti mtu akona Mungu. Mungu kitu gani? Uniambie nikule nyasi. Huyo ni Mungu wa aina gani? Ni nabii wa aina gani atakuambia uachane na bwana yako na uachane naye? Na maandiko inasema God hates default. Divorce. Ni huyo ni nabii gani atatumwa na Mungu amwambie enda uambie mama achane na bwana yake? Na mama naye, kwa sababu wa mama chochote wanaambiwa na manabii, hata wale wako na ushetani, unaenda unaanza kufunga vyombo. Umezalisha watoto watatu na huyo mwanaume, ni wapi unaenda? Unaenda wapi? Ni nabii gani hiyo amekuongelesha ambao ungemuongelesha? Umwambie huyu jamaa tumezaa naye watoto watatu na hao watoto ni wake na hakuna mahali nitawapeleka kwa mtu mwingine. Tutatoa watu wapi ambao wanaangalia neno? Unitolee unabii alafu niangalie neno. Ikatane na neno na mimi nikatae huyo unabii. Kama iendeshani na neno la Bwana nitakataa hiyo unabii. Amen. Amen. Kama itaendeshana na neno la Bwana, hiyo unabii nitaukataa. Nebukadneza yeyote aliyetaka kushusha alishusha, aliyetaka kuua aliua. Lakini Shadrach, Meshaki na Abednego alitaka kuwaua akashindwa na kuwaua. Mimi naomba hiyo neema iliyopewa Shadrach, ambao watu wataketi chini wakupangie mabaya, washindwe na kukufanyia hiyo mabaya. Maana maandiko inasema atakaye nichimbia shimo ataingia yeye mwenyewe. Mimi nataka Mungu anayetetea. Inua mkono sema, Jehova unayetetea, naomba unitetee, naomba unipiganie. Sema yes. Mahali unaofanya kazi utetewe na Mungu. Juzi niliona mwanaume ameandikwa kwa kampuni inayochemsha vyuma, alafu aliingia kwa hiyo boiler, hata mifupa yake haikuonekana. Mungu alikuwa anakupeleka hiyo kampuni usacrificewe hapo, uingie kwa boiler uchemushwe kama chuma. Kama boiler mcha chuma, hata mifupa yake hata hakuna kitu wanapewa ya kuzika. Ameteketea pale, umemalizwa pale. Na huenda ni kitu mtu amepanga. Wakati kama huu wa siasa, watu wengi watakosa mauai zao kwa sababu ya kikundi ilikaa chini wakasema tunahitaji damu, sisi tutawapea damu ya Yesu. Inua mkono sema, nchi ya Kenya tunapeana damu ya Yesu. Damu ya Yesu itetee wa Kenya. Damu ya Yesu, blood of Jesus, blood of Jesus will fight for our souls, will fight for our family. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus will fight for our families. Somebody say amen. Geukia aliye karibu nao mwambie jirani, kuanzia leo uzao wako, maisha yako, destiny yako, future yako itetewe na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilimwagika ili zetu zisimwagwe. Hakuna mtu atamwaga damu zetu. Damu ya Yesu itutetee. Damu ya Yesu ikutetee. Damu ya Yesu ikupiganie. Blood of Jesus, blood of Jesus will fight for my life. Sema amen. Kunaye Mungu anayetetea watu wake, ambaye ukimwabudu na ukae kwake na yeye atakutetea. Sema amen. Mtu ambaye hata akiabudu, ni mwabudu nani mimi
Sio wewe, nimwabudu nani mimi?
Shout hallelujah. Nebukadneza aliyetaka kuua aliua, lakini sio Danieli. Si watu wa Wayahudi. Uzao wa Wayahudi ulitetewa na Mungu wao. Aliyetaka kushusha alishusha, aliyetaka kuua aliua, lakini kuna watu walimshinda. Sema amen. Na Danieli akamwambia Belishasha, maandiko inasema mene mene tekeli peleze, ufalme wako. Waje ninguze tu hapo, alafu hiyo ni ya Bible Study Tuesday. Wale hawakujangi mnapitwa na vitu nzuri. Hapo tu ninguze kidogo, saa zangu zimeisha. Verses what? Nataka hapo kuna tafsiri nitafuka kidogo nikunguzie tu. 27, 27, nianzie 25 inasema ya kuwa 24 tafsiri yake ni hii, ye mfalme, nayo ni amri yake aliye juu iliyomjia bwana wangu mfalme. Ni amri ya nani? Aliye juu, Mungu. Ya kuwa utafukuzwa we niko chapter 4. Kwa nasoma mahali pengine bwana. 25. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: mene mene tekeli na pelesi. Tafsiri ya maneno haya ni hii: mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha. Amehesabu, akaona huyu jamaa nimkomeshee hapo. Hapo ndio full stop namwekea ka. Ni Mungu tu ako na uwezo. Hata maisha yangu ni Mungu anaweza weka full stop. Akiweka leo ka, Sunday mtatafuta mtu mwingine aombirie. Lakini nashukuru Mungu hataweka full stop leo. Akaambiwa maandiko inasema mene. Mtu aseme mene. Mene inasema Mungu amehesabu, akahesabu, akaona ufalme wako uwekwe kikomo. Ni Mungu anayekanga kikomo. So leo natambiri mchawi yoyote amekuwekea kikomo. Leo tumeingia kwa hii madhabahu tutangaze, hatutawekewa kikomo na wachawi. Wapende wasipende, tutaendelea. Hata waweke kikomo, tutaendelea. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Rekatalabaza rekandalimazete. Geukia aliye karibu na mwambie jirani, kikomo uliowekewa hapa cha wachawi leo tunakikataa. Kikomo waliokuwekea kama sio Mungu ametuwekea, tumekuja kwa ibada kutangaza, hata tuwekee kikomo cha uchawi tutaendelea. Haya, songa mbele, tembea tembea, sema nitaendelea. Tembea, jitabirie, sema nitaendelea. Sema yeye. Pigia Yesu shangwe na vigaragara.
Hallelujah, hallelujah.
Mungu akapima ufalme wa Belishasha, akamwambia mene mene tekeli pelesi. Alafu akaambiwa na tafsiri ya maneno haya ni hii: mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha, ameukomesha. Kwa hivyo wale watu wanakuambiwa utajua mimi ni nani kuanzia leo, utakiona. Hakuna mtu anaweza komesha, hakuna mchawi anaweza. Inua mkono, sema Jehova nitetee. Waliosema watakomesha, leo tunatangaza hawana uweza, ni Jehova peke yake. Sema ye. Okay, wacha nikutabirie. Kuna laini uliwekewa ukaambiwa mwisho wako ndio huo. Sasa inua mguu wa kuume ulio na mamlaka. Inua mguu. Umeinua. Sema Baba, kwa jina la Yesu, hii uchawi wanaopanga watanikomesha nao, kwa jina la Yesu ninavuka na kuendelea. Vuka. Sema ye. Hakuna mtu ataweka kikomo, ni Mungu peke yake anaweza weka kikomo. Sema amen.
Sema amen.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Geukia aliye karibu nao mwambie jirani, kuanzia leo laini uliowekewa ya uchawi, ukaambiwa hautapita hapo, ukawekewa kikomo. Inua mguu wa kuume, tuvuke vikomo zao. Tunavuka mitego yao, tunavuka njama zao. Kwa neema ya Bwana tutavuka na kuendelea.
Yes.
Sema yes.
Yes.
Wapi shangwe na vigalagala? Mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha. Hakuna mtu anaweza komesha hiyo biashara yako. Hata akukope pesa apeleke kwa wachawi, hana uwezo wa kuikomesha. Hakuna mtu ako na uwezo wa kukomesha ndoa yako. Hakuna mtu ako na uwezo wa kukomesha maisha yako. Inua mkono, sema kuanzia leo, katika jina la Yesu ninatangaza kikao waliokaa chini wakapanga vile watatukomesha, leo tunakataa. Sema by fire, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa in the name of Sema amen.
Jesus.
Kwa hivyo mene mene, umekomeshwa, umekomeshwa. Kwa hivyo akaambiwa ufalme wako umekomeshwa. Ulikomeshwa mara ngapi? Mbili. Mene mene tekeli. Haya tuone tekeli. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungukiwa, hana uzito. Geukia mtu mwambie, huyu mchawi hana hiyo uzito unafikiria. Amepimwa akaonekana hana uzito. Geukia mtu mwambie, huyo mtu anakuhangaisha. Mbingu imempima ikaona hana uzito, hana uzito wa kutuhangaisha. Mungu amepima korona akaona haina uzito wa kutuhangaisha. Sema ye! Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Geukia mtu mwambie with a whispering voice, hawana hiyo uzito. Mnongonezee mtu. Na tafadhali wasichana, najua mnachukuanga message in the wrong way. Usiende kuambia dada mwingine huyo ndugu ana uzito. Wasichana mnisikie mzuri. Hii uzito si kwa wandugu. Usiende kuharibia dada mwingine umwambie huyo ndugu ana hiyo uzito. Ana uzito. Sisi tunaweza kuwa na stool mbili leo. Nilioa mke wangu kama niko na ile kiti inaitwa skeleton. Na nikamwambia ndanda mahali na kupeleka ni mbali. Nikumbali uone. Nikumbali, nikajichocha. Haleluya. Hata kama una kitu, ongea vitu za imani. Na leo hata kuna vitu sikumwambia nimemfanyia. Nimemfanyia. Maana ukiwa na Mungu, God who is able to do exceedingly abundantly. Sema yeye. Our God who is able to do exceedingly abundantly more than our medulla oblongata. Sema amen.
Amen.
Haya sasa inua mguu wa kuume na mamlaka. Geukia mtu mwambie hii laini ya uchawi uliwekewa kama kikomo, Bwana amekataa. Ni Mungu peke yake anaweza weka kikomo, na maana ni wachawi. Leo tunavuka mitego.